Mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo tunataka tujifunze somo ambalo ni nzuri sana. Somo hili linasema ni kwa namna gani tunaweza tukakuza kumbukumbu, how to improve your memory. Na ni tatizo kubwa miongoni mwetu. Tunakuwa tunasahau tumeweka kitu fulani sehemu, tunasahau. Tunakuwa tunasahau hadi vitu vya muhimu. Kumbe chakula au vyakula tunavyovitumia kila siku inaweza kuwa ni sababu la tatizo hili. Kwa hivyo siku ya leo nimekusogezea somo hili ili uweze kujifunza. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuungane ili tuangalie somo hili kwa undani zaidi. Karibu sana. Pamoja na kwamba watu wengi wanalalamika kuhusiana na kumbukumbu kushuka, lakini hili linaweza kuwa na faida kubwa sana kiafya, kwa sababu tunasema kwamba kukumbuka kila kitu kwenye maisha yako inaweza kukuletea shida na ikakukosesha furaha. Hivyo basi, endapo kumbukumbu itashuka kidogo, basi inaweza kuwa na faida kubwa kwako, kwa sababu kuna msongamano wa vitu vingi kwenye kichwa chako ambavyo unatakiwa uvifanyie kazi. Kwa hiyo kama utakumbuka kila kitu na kuviweka kichwani, hii itakukosesha furaha na hautakuwa na amani. Kwa hivyo kusahau angalau kidogo inaweza kuwa na faida kubwa sana kiafya. Hebu sasa tuangalie baadhi ya vyakula ambavyo tukiviapply au kuvitumia mara kwa mara katika maisha yetu ya kila siku inaweza ikatusaidia kukuza memory, kukuza kumbukumbu, hatimaye tutakuwa vizuri zaidi. Na namba moja tunasema kwamba tumia sana vyakula vyenye vitamini E. Vitamini E ni vitamini muhimu sana katika kukuza ubongo. Ubongo inahitaji vitamini E kwa kiasi kikubwa ili memory na vitu vingine vikae vizuri zaidi. Utakuwa na kumbukumbu ya kutosha endapo uta-apply au utavipendelea sana vyakula vyenye vitamini E. Na vyakula vyenye vitamini E ni pamoja na jamii za ngano. Jamii za ngano tunaweza tukapata vitamini E kwa kiasi kikubwa sana pamoja na mafuta ya ngano. Ingawa kuipata inaweza kuwa ni shida kidogo, lakini hebu tujaribu kutumia sana ngano. Ngano ambayo haijakobolewa, ngano nzima, tuwe tunavipika au tunasaga, tunaweza tukatengeneza mfumo wa uji. Itatusaidia sana kutuongezea vitamini E ambayo inaenda kutuongezea kumbukumbu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunasema kwamba tumia sana jamii za almond. Almond pamoja na jamii zingine za karanga ambazo tunazipendelea kuzitumia. Endapo utatumia hizi jamii za karanga mara kwa mara, utakuwa na uwezo wa kukumbuka vizuri zaidi. Kwa hiyo jaribu sana mara kwa mara kutafuna hizi karanga mbichi ambazo zimekaushwa tu vizuri, ukaziosha, ukaondoa vumbi, uwe unazitumia mara kwa mara. Jamii za almond kama nilivyosema, almond tunaweza tukakiita ni tunda rozi kwa Kiswahili. Almond wazungu wanakiita ni brain activate, ni kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kukuza na kuimarisha ubongo. Na bahati nzuri almond zinapatikana kila sehemu kwa sasa hivi kwa sababu elimu inazidi kupenya. Ni jamii ya karanga ambayo ni nzuri sana kwa kukuza ubongo, na hata ukiapply au kama unampa mtoto wako mara kwa mara hizi almond, basi huyu mtoto atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kukumbuka. Unaweza ukatumia karanga ya almond vinne tu kwa siku unavitafuna. Hii itakusaidia kukuza kumbukumbu vizuri zaidi, yani memory yako kuwa vizuri, na hata kwa watoto wadogo wanaosoma shule inawafaa zaidi. Kwa hivyo apply almond, ina vitamini E kwa kiasi kikubwa, itakusaidia. Lakini kitu kingine tunasema kwamba penda sana kutumia mbegu za alizeti. Mbegu za alizeti unaweza ukazikaanga baadaye ukazitwanga ukapata unga wake, uwe unatumia labda kwenye uji au kwenye chai. Hii itakusaidia kukuza ubongo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunapata vitamini E kwa kiasi kikubwa sana, ambao ni chakula kizuri sana cha ubongo. Na pia tunasema kwamba penda sana kutumia mafuta ya olive oil, mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni ni mafuta ambayo ni mazuri zaidi. Kama unataka kujua faida za mafuta ya zaituni kwa undani zaidi, ni vizuri ukatafuta video yangu ambayo nimewahi kuelezea faida za mafuta ya zaituni kitiba, itakusaidia sana. Tunapotumia mafuta ya zaituni kwenye vyakula vyetu vya kila siku au kwenye saladi, itatusaidia kukuza kumbukumbu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ina kiwango kikubwa cha vitamini E ambayo ikiingia mwilini inaenda kusafisha ubongo, neurons na ubongo kukaa vizuri zaidi. Vitamini E ina uwezo mkubwa sana wa kukuza kumbukumbu. Hili ni kutokana na utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Indiana huko United States of America, ambapo walichukua watu zaidi ya 4809 ambao walikuwa na umri kuanzia miaka 65 na kuendelea. Hawa watu walipofanyiwa utafiti, ikagundulika kwamba wale waliokuwa wanatumia vitamini E kwa kiasi kikubwa kwenye vyakula vyao vya kila siku, basi walionekana kuwa na kumbukumbu au memory kwa kiasi kikubwa, ingawa walikuwa na umri mkubwa. Na utafiti huo ikaconclude kwamba mtu anayetumia vitamini E mara kwa mara kupitia vyakula vyake vya kila siku Anaweza kuwa na memory kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vitamini E mara nyingi husafisha neurons katika ubongo na kuwezesha damu kusafiri vizuri katika capillaries ndogo ndogo pamoja na nerves. Kwa hivyo hii huweza kusafisha ubongo kwa vizuri dhidi ya free radicals ambazo zinaweza zikatuletea matatizo katika miili yetu au kwenye ubongo. Kwa hivyo unapotumia vitamini E itakusaidia zaidi kusafisha neurons na kupunguza damage. Na namba mbili tunasema kwamba penda sana kutumia vyakula vyenye beta carotenes. Hizi vyakula mara nyingi huwa na uwezo mkubwa sana wa kukuza memory au kumbukumbu. Mfano kwenye matunda kama machungwa, machenza, malimao, lakini pia hata kwenye maboga. Lakini beta carotene pia tunaweza tukapata kwenye vyakula kama almonds, apricot pamoja na carrot. Hivi vyakula vina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha au kutengeneza neurons na kukaa vizuri zaidi, na hivyo itatuwezesha sisi kukaa vizuri zaidi au kuwa na kumbukumbu. Hii ni kutokana na utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Erasmus cha madawa huko Holland. Walichukua zaidi ya watu 5182 ambao walikuwa na umri kuanzia miaka 55 na kuendelea. Hawa watu kila siku waliwapa miligram 0.8 ya beta carotenes, na baada ya siku 30 hawa watu walipata mafanikio makubwa sana. Walikuja tena na kuwafanyia utafiti na kugundua kwamba walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumbukumbu au kukumbuka mambo mengi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa siku tunahitajika tupate miligram 100 ya beta carotene. Hii tunaweza tukapata kwenye carrot. Unaweza tukachukua carrot kama 8 kwa siku, ukavikatakata kwa njia ya salad, ukavitumia au ukavichemsha kidogo, itakusaidia sana kukuza kumbukumbu. Na namba tatu tunasema kwamba pendelea sana vyakula vyenye vitamini C. Vitamini C ni vitamin muhimu sana katika mwili wa binadamu. Inatakiwa tutumie vitamini C kila siku. Kila siku tutumie vitamini C. Na vitamini C tunaweza tukapata kwenye jamii za citrus, jamii kama machungwa, machenza, maboflo, malimao. Tunapata vitamini C kwa kiasi kikubwa sana. Kutokana na utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Bern huko Switzerland, waligundua kwamba watu wenye umri wa miaka 65 waliokuwa wanatumia sana vitamin C na waliokuwa na kiwango kikubwa cha vitamin C katika damu zao, hawa watu walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwa na kumbukumbu au memory. Pamoja na kwamba umri wao ulikuwa umeenda, lakini walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwa na kumbukumbu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walipopimwa iligundulika kwamba walikuwa na kiasi kikubwa sana cha vitamin C pamoja na beta carotene kwenye damu zao. Kwa hivyo hii iliwasaidia zaidi kuimarisha ubongo na neurons, na hatimaye walikuwa wanakumbuka kila kitu. Kwa hivyo tunasema kwamba endapo tuta apply sana vitamin C katika maisha yetu ya kila siku, kwa asilimia kubwa tunasema kwamba vyakula ndio inashikilia mwili wa binadamu. Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba endapo binadamu angekuwa na uwezo wa kula matunda aina 18 kwa siku, basi tungeepukana magonjwa yaliyo mengi sana. Lakini namba 4 tunasema kwamba penda sana kutumia vyakula vyenye phytochemicals kama anthocyanins. Anthocyanins inaweza ikapatikana kwenye matunda kama blueberries, blackberries, blue currants pamoja na vyakula vingine vingi. Anthocyanins ni kiuasumu au antioxidants ambao ni nzuri sana kwa kukuza ubongo na kuua free radicals ambazo zinaweza zikatushambulia katika ubongo. Lakini pia tunaweza tukapata anthocyanins kutoka kwenye strawberries. Kutokana na utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Barcelona huko Spain, ambapo mara nyingi hufanyika utafiti wa wanyama, walifanya utafiti na kugundua kwamba mtu ambaye anatumia sana jamii za matunda kama blueberries, blackberries, hizi zabibu za aina mbalimbali, ana uwezo mkubwa sana wa kukuza neurons, ana uwezo mkubwa sana wa kuwa na kumbukumbu. Lakini namba 5 tunasema kwamba ni vizuri tukatumia vyakula vyenye kiwango kidogo cha glycemic index, yani vyakula ambavyo vina uwezo mdogo wa kuongeza sukari katika damu. Katika kundi hili inaingia vyakula vya aina mbalimbali kama jamii zote za ngano, lakini pia tunaweza tukapata jamii za muhogo, lakini pia tunaweza tukapata jamii za ndizi. Kwa hivyo tunasema kwamba hivi vyakula pamoja na kwamba vinaongeza sukari au glucose katika damu, lakini kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu zina kamba kamba, zina nyuzi nyuzi ambazo hupelekea sukari kufyonzwa kwa kiasi kidogo sana kwenye damu kuliko vile vyakula ambavyo vimekobolewa, ambavyo vina wanga piwa carbohydrate. Ni hatari sana, mara nyingi sukari yako hufyonzwa moja kwa moja kwenye damu. Kwa hivyo glucose huwa nyingi zaidi kwenye damu unapokutumia vyakula ambavyo vimekobolewa. Na tunasema kwamba ubongo wa binadamu hahitaji sana glucose nyingi, unaona, inahitaji glucose kidogo ili iweze kufanya kazi yake vizuri. Endapo ubongo itazidisha au itapata kiasi kikubwa sana cha glucose, basi hii inaweza ikaleta damage au ikaleta shida katika system ya ubongo. Tunasema kwamba ubongo inahitaji sukari kwa kiasi kidogo ili kwenda kurahisisha ufyonzaji wa acetylcholine katika neurons, kitu ambacho neurotransmitters huhitaji zaidi katika kukuza kumbukumbu na kurahisisha kazi zingine katika ubongo.
Na namba 6, kitu ambacho ubongo huhitaji zaidi katika kukuza memory au kumbukumbu ni pamoja na madini ya iodine, madini joto. Na madini ya iodine tunaweza tukapata kwenye vyakula kama seaweeds, yani mazao kutoka baharini. Lakini pia tunaweza tukapata kwenye chumvi. Lakini pia iodine tunaweza tukapata kwenye jamii za samaki ambazo hutoka baharini. Lakini namba 7 ni pamoja na kutumia sana omega ya 3 fatty acid. Omega ya 3 inaweza kukuza sana kumbukumbu kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni kutokana na utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Siena huko Italy. Walifanya utafiti na kugundua kwamba kwa yule mtu ambaye anatumia sana omega ya 3 at least kwa siku 35 anaweza kuimprove memory. Na baadhi ya vyakula ambavyo tunaweza tukapata omega ya 3 ni pamoja na mafuta ya olive oil, mafuta ya zaituni, lakini pia flax seeds au chia seeds, yani mbegu za chia. Lakini pia tunaweza tukapata kwenye jamii za ngano, jamii za soya, soybean. Pia tunaweza tukapata omega ya 3 kutoka kwenye samaki wabichi na pia hata kwenye walnut, almond, kwenye mafuta ya samaki, fish oil inaweza katusaidia kwa kiasi kikubwa sana.